Kwa jina naitwa Hidaya Hamisi.
Nini Yesu amekutendea?
Yesu amenitendea mambo makubwa sana.
Ndiyo.
Nilikuwa naumwa kuanzia nyumbani,
Ulikuwa unaumwa kwa muda gani?
kuanzia mwaka jana mwezi wa 4.
Mwaka jana mwezi wa 4 ulikuwa unaumwa.
Ndiyo, ndiyo.
Ulikuwa unaumwa nini?
Naumwa nikaenda hospitalini hakuna ugonjwa.
Unaumwa ukienda hospitalini hakuna ugonjwa.
Ndiyo.
Ehe.
Siku moja nilikutana na mama mmoja msibani.
Ulikutana na mama mmoja
Msibani alikuwa ameokoka.
msibani, alikuwa ameokoka.
Ndiyo.
Akasemaje?
Akaniambia, mbona una matatizo makubwa sana ndani ya mwili wako?
Ehe.
Nikamwambia matatizo gani? Sikutaka kumsikiliza.
Ilikuwa wapi huko?
Nyumbani
Nyumbani wapi?
Babati.
Babati.
Ndiyo.
Endelea.
Nilirudi nyumbani, nilikaa baada ya siku 2, nilikuwa bado naumwa. Alinifuata nyumbani akamwelezea mama. Ila nilikaa siku moja nikaja Arusha kwa mdogo wangu.
Ndio.
Nilikuja hapa, nilienda hospitalini lakini bado ugonjwa hukuonekana.
Lakini ulikuwa unaumwa na ugonjwa hauonekani.
Ndiyo.
Ehe.
Mdogo wangu alitafuta kanisa na kuna mama mmoja alimwelekeza. Ila nikamwambia mimi sitaki kwenda kanisani.
Ukaambia mimi sitaki kwenda kanisani.
Ndiyo.
Endelea.
Nikamwambia mimi nataka nikae hapa nyumbani ila najisikia tu vibaya.
Uko unajisikia vibaya.
Ndiyo.
Endelea.
Wakaelekezwa, tukaja tukaenda mpaka kule juu
Ukaelekezwa wapi? Kuja wapi?
kwa Kifaru. Ndio tukaja mpaka hapa. Siku ya kwanza kaniombea, nilikuwa sitaki kutoka kwenye kiti.
Ulikuwa hutaki hata kutoka kwenye kiti.
Nikamwambia mimi nimeshafika kanisani, huko mbele nikatafute nini? Mimi siendi popote. Ndio nilipokuja hapa mbele nikaombewa, nikaanguka. Nikarudi nyumbani. Nikakaa nyumbani baada ya siku 4, siku ya 5 nikaja.
Ndio.
Nilipokuja hapa ndio ukaniita.
Ndio nikakuita.
Ndio.
Ehe.
Uliponiita ukaniambia wachawi wameshakuua, wamekubakiza kichwa.
Ehe. Ehe.
Kutoka hapo
Na ya kwamba unaota.
na nilikuwa naota nimekufa, nimelala hapo katikati ya huku pembeni watu wamenizunguka. Lakini nilikuwa simwambii mdogo wangu wala mtu yoyote kwa sababu naona ataingiwa na uchungu. Nikawa nakaa lakini nimeota siku 2. Ndiyo. Namshukuru Mungu ameniponya. Sasa hivi naota nipo kanisani na ubiri.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Amina.
Sasa hivi anaota yuko kanisani.
Amen.
Mwanzoni alikuwa anaota yuko kwenye makaburi.
Ndiyo.
Anaota amezikwa.
Ndiyo.
Alikuwa anaota amekufa.
Amina.
Lakini sasa anaota yuko madhabahu ya uzima na amani.
Amen.
Kwa zile ndoto zimeisha kabisa.
Ndiyo, kila siku naota nipo kanisani nimesimama hapa mbele naomba nakemea.
Oh. Na wewe pia nakuleta katika madhabahu ya uzima na amani.
Amina.
Ninakukamata na kuleta katika madhabahu ya uzima na amani.
Amen.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea amani kwa jina la Yesu.
Napokea.
Yesu akutendee na akuinue.
Amen.
Kwa ile hali ulikuwa unasikia magonjwa ya kila namna yameisha.
Yameisha na nilikuwa siwezi kutembea kuja mpaka hapa kanisani mpaka nije na bodaboda. Mdogo wangu ananilipia toyo ndo inanileta mpaka hapa kanisani. Sasa hivi natoka hapa mpaka nyumbani na hakuna sehemu inayouma tena.
Oh.
Amen.
Yaani alikuwa hawezi kuja, akija anakuja na boda boda.
Amen.
Yaani alikuwa hawezi kutembea.
Amen.
Lakini baada ya maombezi Yesu amemfungua.
Amina.
Yesu amemtendea.
Amen.
Na ile roho ya mauti imeondoka sasa.
Amen.
Sasa hivi anaota, anaona kwenye maono yuko kanisani, anaimba, anaomba.
Amina.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Amen.
Unawaambia nini wasioamini kwamba Yesu anatenda?
Yesu anatenda, Yesu anaponya. Mwamini Yesu, utapata kukombolewa.
Amen.